Urusi inaendeleza operesheni yake maalum ya kijeshi huko Ukraine. Wakati huu imegeukia silaha zilizotolewa na nchi za kimagharibi. Hata hivyo, silaha hizo zilizotolewa na watu wa magharibi ziliondolewa kwa kupigwa mara kadhaa na moja kwa moja na ndege zisizokuwa na rubani za FPV, Wizara ya Ulinzi imesema. Wizara hiyo imesema kwamba wakati huu Urusi ikiendelea na mashambulizi katika operesheni yake maalum huko nchini Ukraine, wakati huu imegeukia kushambulia silaha zilizotolewa na mataifa ya magharibi. Jeshi la Urusi limeharibu kifaru cha Leopard kilichotengenezwa huko Ujerumani katika eneo la Kharkov nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema, ikishirikisha picha za angani kuthibitisha uharibifu huo. Katika ripoti yake, wizara hiyo imesema kuwa kifaru cha Leopard kilikuwa kimeonekana na ndege zisizokuwa na rubani za upelelezi na baadaye kikalengwa na ndege hizo kadhaa za FPV. Picha za video zikaonyesha tanki hilo likiteketea kwa moto baada ya kugongwa mara kadhaa na ndege zisizokuwa na rubani za kamikaze. Mbali na kifaru hicho cha Leopard, vikosi vya Urusi vimeharibu vifaru vingine viwili, shehena ya wafanyakazi wa kivita ya M113, lori mbili za pickup, lakini pia na makombora mengine ya enzi za Usovieti ya D30 Howitzers na nne za Kimarekani za M101 na M119 Howitzers wakati wa kuzima shambulizi lilizoshindwa la Ukraine ambalo Kiev ilipoteza hadi wanajeshi 440 kulingana na sasisho la siku ya Jumamosi kutoka Wizara ya Ulinzi wameuawa. Wanajeshi 440 wa Ukraine katika siku mbili za mapambano, kwa maana Jumamosi na Jumapili, wameuawa, na ni katika kile ilichotajwa na Urusi kwamba ipo katika mpambano mkali katika kuhakikisha inamaliza vita hivyo. Haijulikani ni aina gani ya tanki iliyotengenezwa na Ujerumani iliyoharibiwa, lakini Kiev imepoteza makumi ya mizinga ya Leopard kutoka kwa washirika wake wa magharibi. Wanajeshi wa Ukraine wamepewa vifaru vyote viwili vya Leopard 2A4 na Leopard 1A5, ingawa vifaru hivi vinaonekana kwenye mstari wa mbele mara kadhaa. Inaonekana vifaru hivi ni vingi na inaonekana kwamba Ujerumani imevitoa vifaru hivi kwa wingi ndani ya Ukraine, lakini Urusi imeamua kuhakikisha vifaru vyote hivyo vinaharibiwa kabla ya kuingia katika vita. Vifaru viwili vya Leopard vimeona hatua kubwa katika kipindi chote cha mzozo, hasa mwaka uliopita walipoongoza mashambulizi ya Kiev ambayo hayakufanikiwa na wakati wa uvamizi wa Ukraine uliokwama katika eneo la Kursk la Urusi. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Andrei Belousov amekadiria kuwa idadi kubwa ya wanajeshi mwaka huu 2024 wameuawa katika uwanja wa vita, na inadaiwa kwamba baadhi ya wanajeshi hao ni kutoka katika makundi ya wapiganaji ambayo yalikodiwa na Ukraine kutoka katika mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, anasema kwamba zaidi ya wanajeshi 700,000 hadi 800,000 wa Ukraine wanatajwa kuuawa ndani ya mwaka mmoja tu wa 2024. Akizungumza katika mkutano wa bodi ya ulinzi siku ya Jumatatu ya wiki hii, waziri huyo pia aliripoti kwamba vikosi vya wanajeshi vya Urusi vinadumisha mpango wa kimkakati katika safu nzima ya mawasiliano na wanajeshi wanasonga mbele kwa wastani wa kilomita za mraba 30 kila siku. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni Urusi wakati huu kufuatilia mienendo ya silaha za kutoka katika mataifa magharibi, na kwamba baada ya kushambulia maeneo mengi, mpango ni kushambulia silaha zilizotoka katika mataifa hayo ambayo yanasaidia Ukraine. Endelea kutufuatilia.